Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina al-karim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-karim wa furqanil majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallah atqakum. Wa yaqulu kadhalik bismillahir rahmanir rahim almalu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Karibuni ndugu zangu watazamaji watukufu na wasikilizaji wema katika vipindi vyetu ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tukiwa tunaendelea na kuzungumzia juu ya faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja katika faida au tunaweza kusema kwamba hekima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada yake ya funga ni kwamba mwezi wa Ramadhani ni kihamasisho cha hisia ya usawa baina ya binadamu. Kama tunavyoelewa dunia yote kwa ujumla hadi leo, pamoja na hitilafu zetu za kimitazamo ya kimaisha, sote leo tunaomba na tunalilia kuwepo na maisha ya wanadamu ambayo ni sawa, watu wakawa hawahitilafiani na watu wakawa wanatazamana kwa mtazamo ambao ni wa kutukuzana pasina kuwachukulia wengine kwamba ni watu nusu au ni watu ambao hawana ubora kuliko watu wengine. Huu ni wito wa kila binadamu, na wito huu umekuwa tangu mwanzo wa mwanadamu. Mwanadamu ameishi ni kiumbe anayetaka kuona maisha wanadamu wanaoishi ni maisha yaliyo na mtazamo wa kwamba kila binadamu ana hadhi yake, ni mtukufu na ni sawasawa na binadamu mwingine. Na Mwenyezi Mungu pia alivyotuumba katika Qur'an ametuumba katika hali hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mfano katika Suratul Hujurat aya ya 13, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Yani Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, hakika sisi tumewaumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke na tukawajalia kwamba mmekuwa ni mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, ili muweze kujuana. Na hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wito wa Mwenyezi Mungu katika Qur'an kwamba mwanadamu anapoishi katika dunia asijione yeye ni bora kwa mwingine yoyote kwa jambo lolote lingine hilo, isipokuwa katika jambo moja tu ambalo yeye Mwenyezi Mungu ndio ameweka kwamba ni mizanu tafadhul baina al-insan wa insanin akhar, yani ni kipimo cha ubora baina mwanadamu na mwanadamu mwingine. Na kitu hicho Mwenyezi Mungu alichojalia ni kwamba ni pale tu mwanadamu anapokuwa yeye ni mchaji Mungu. Na watu watastaajabu kwamba pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ametoa hicho kwamba ni kipimo, lakini bado amekataza mtu kujiona ni bora na kudai kwamba ni bora kwa wenzake kwa sababu ya uchaji Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mwenyezi Mungu ule usawa na wanadamu kuishi, kujiona kwamba wao ni viumbe walio sawa mbele yake ni jambo la msingi kwa binadamu ambao wamekuwa ni wenye kukamilika katika binadamu wao. Sasa wito huu ambao umeambatana pia na wito wa hisia za kimaumbile za mwanadamu, pasina kujali dini, Pasina kujali mtazamo wa maisha alionao mtu, sote tunaishi binadamu watazamane namna hiyo, na kwamba kila binadamu anapojiona kwamba ni bora kuliko mwingine, basi huyo kwa mtazamo wa binadamu ambaye ni mwenye kutumia au anakuwa na matumizi sahihi ya akili, anaonekana huyo ni mtu ambaye amekuwa na upungufu wa hadhi ya kibinadamu na kwamba hafai katikati ya jamii ya kibinadamu kwa sababu mtazamo wake sio sahihi. Hali hii ni hali ambayo Mwenyezi Mungu ameipenda mno na ameikuza mno na ameitukuza mno kwa namna ambayo hata mitume wake aliowatuma wamekuja kufanyia kazi hii na wametilia mkazo sana jambo hili, kiasi cha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni mtume wa mwisho na mtume wetu, yeye kila wakati alipokuwa akiwazungumzia masahaba wake na watu waliokuwa wameukubali wito wake katika mwanzo wa Uislamu, tunakuta kwamba mtume alikuwa akisisitiza sana, la farkun baina al-arab wal ajab, hakuna tofauti baina ya Mwarabu wal ajam na mtu ambaye si Mwarabu, illa bittaqwa, isipokuwa kwa uchaji Mungu. Mtume amesisitiza sana, na si kwa maneno tu, hata kwa matendo. Mara nyingi au mara kadhaa mtume ameonekana akihimiza watu kushikamana mpaka akatengeneza undugu baina ya Waislamu au baina ya wale wahamiaji waliohama kutoka Maka kwenda Madina pamoja naye, na pia vile vile na wale Waislamu waliokuwa ni maansari kule Madina. Akatengeneza undugu katika ile hali ya kutaka kuondoa hizi hisia za kitabaka ambazo zilikuwepo kabla ya kuja kwa Uislamu mtukufu, Sio hivyo tu, hata tukiangalia katika historia, dhambi kubwa aliyofanya Iblisi ilikuwa ni kwa sababu yeye amejifadhilisha mbele ya mwanadamu, akafikia kiwango cha kusema kwamba mimi ni bora kuliko binadamu kwa sababu binadamu ameumbwa kutokana na udongo na mimi nimeumbwa kutokana na moto. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko binadamu. Na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu akamlaani na akamlaani milele, kwa namna ambayo mpaka leo Iblisi anafahamika kwamba yeye ni ablasa, maanake mtu ambaye amekatikiwa, hana matumaini ya aina yoyote, wala hawezi kuwa na matumaini ya aina yoyote ya kuwa miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu tena. Yeye amekuwa ni mtu aliyepotea na ni shetani ambaye amekuwa ni adui kwa kila ambaye anataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kosa ni lipi? Kule kujifadhilisha, kujiona ni bora kuliko mwingine. Sasa moja katika ibada ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka kwa ajili ya kukuza mafundisho haya ya mwanadamu kujiona ni sawasawa na binadamu mwingine ni funga au mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyofahamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unawajumuisha binadamu wote pasina hitilafu ya aina yoyote, pasina yani kuhusisha hitilafu ya aina yoyote. Matajiri wanahusika, maskini wanahusika, wenye vyeo wanahusika, wasiokuwa na vyeo wanahusika, wanawake wanahusika, wanaume wanahusika. Na utastaajabu, pamoja na tofauti zetu hizo zote, unakuta kwamba hata kuanza kwa hiyo saumu muda wa kuanzia ni muda mmoja, na pia kufungua kwa hiyo saumu pia au kufunga ndani ya mwezi huu mtukufu ni muda huo mmoja vile vile. Tunavyojizuia ni aina moja, tunavyokuwa ni mwenye kujizuia kwa maana kwamba havifai ni aina moja, tunavyovitenda ambavyo ni wajibu wetu kutenda ni aina moja. Ukienda kwenye mambo ambayo ni makruhu hayafai ni hayo hayo aina moja. Mambo ambayo yanapunguza thawabu za mtu ni aina moja. Hakuna tofauti, uniformity katika dunia yote kwa ujumla. Maadamu wewe ni Muislamu, basi huo ndio utaratibu, pasina kujali hadhi yako katika maisha. Sasa ibada hii imeweza kuchangia pahala pakubwa sana katika kukuza haya mafunzo au katika kukuza huu wito mtukufu wa wanadamu kuwa na mtazamo wa kuwaona binadamu wenzao kwamba ni sawa wala hawana tofauti na wao isipokuwa katika uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyosema, na ni aya ambayo mpaka leo imekuwa imetumika kwa kiasi kikubwa katika kukuza mtazamo huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Sasa saumu ni ibada moja ambayo imekuza sana Wito huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kufadhilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuweko na ibada hii ambayo inawajumuisha binadamu wote katika dunia kuwa ni kitu kimoja na katika jambo moja, na jambo ambalo utalikuta kwamba halifanyiki kwa watu wengine wote isipokuwa kwa Waislamu tu duniani kote. Utakuta kwamba umuhimu wake unamfanya tajiri kujihisi kwamba pamoja na anavyovimiliki vyote, lakini yeye mbele ya Mwenyezi Mungu hadhi yake na nafasi yake ni sawasawa na yule ambaye ni maskini. Kama tunavyoona leo, unaweza kukuta mtu ambaye ni tajiri amesafiri kwa muda mrefu, amechoka kwa namna fulani mpaka hajiwezi tena kutokana na makali ya saumu, ukamkuta amekwenda katika msikiti amelala, hata wakati mwingine kinywa wazi, kwa sababu hajazoea hali hiyo. Hali hii inahuisha ile hisia kwamba yeye kumbe pamoja na mali yake si chochote, bali atakuwa ni kitu na atakuwa na thamani pale atakapokuwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tunaangalia katika mazungumzo mengine ya Mwenyezi Mungu unayopata katika Suratul Kahf aya ya 46, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahirrahmanirrahim, almal walbanun zinatul hayatid dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Yani mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia, na yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyabainisha kwamba ni matendo mema, mambo mema ambayo anayatarajia wanadamu wawe ni wenye kuyatenda, basi hayo khairun inda rabbika thawaban, ni bora matendo hayo mbele ya Mungu wako katika malipo, wa khairun amala, na vile vile ni bora katika mambo ambayo mwanadamu anatakiwa kuyatarajia, katika kutarajia pia vile vile ni bora. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani unamwepusha mwanadamu katika ile hali ya kubobea katika kujipa starehe mbalimbali wakati wa mchana kwa ule muda wa kufunga, pamoja na kwamba ana mali nyingi kabisa, ambaye amekuwa ni tajiri na mali nyingi kabisa, lakini kwa sababu utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu ni takwa, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattakun, huenda mkawa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu kwa kuzingatia saum, kwa sababu ya kwamba utukufu ni takwa. Tajiri hanabudi kwa muda ule ule ambayo maskini anajizuia kula na kunywa na yale mengine yote anayofunguza saum, anajizuia naye tajiri kwa wakati huo huo, na watakuja kufungua wakati mmoja. Sasa hali hii pia vile vile inamuondolea hali ya kujisahau, kuona kwamba mali, mtu akiwa na mali ndio kila kitu, kwa sababu yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, basi anafikia kiwango cha kwamba amehuisha tena ile hisia ya kwamba mali itakuwa na maana pale itakapokuwa inafanya huduma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama sio kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, mali itakuwa haina faida yoyote hiyo. Na hili jambo hili kwake huwa halipati makali, halitiliwi mkazo zaidi kama linavyotiliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye ibada hii ya kufunga. Na hapa ndipo tunapopata umuhimu wa funga, kwa kuwa inakuwa ni yenye kumfundisha mtu aliyekuwa nacho ile uhakika wa kuwa nacho kwamba thamani yake ni nini pale anapokuwa ni mwenye kukitumia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile watoto ni hivyo hivyo. Wakati mwingine tunajikuta mtu anapokuwa na watoto labda ambao watoto wamekuwa wakati mwingine wamepata mafanikio makubwa katika maisha, wana maisha mazuri, basi mtu wakati mwingine hufikia kiwango hata kusahau kwamba bado ana uhitaji wa mambo mengine, kwa sababu ameona labda watoto wake wana maisha mazuri, wana mali, na kwa hiyo basi anafikia kiwango cha kufikiria kwamba yeye hana uhitaji mwingine. Lakini kwa kuwa yeye ni mchaji wa Mwenyezi Mungu, inapofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watoto na waliokuwa nao haviwi ni venye kumsaidia katika hali yoyote, na kitakachokuwa ni chenye kufanyika kwake ni kwamba na yeye anajumuika na wengine wote duniani, hata wasiokuwa nacho, katika ile hali ya kupata yale makali ya funga kwa kukosa kutumia vile vitu ambavyo amevizoea vya halali kabisa, kama vile kula na kunywa kama wengine, kwa sababu yeye ni mchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hali hii pia inahuisha ile hisia ya mwanadamu kwamba watoto wangu kumbe hawawezi kuninufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kitakachoweza kuninufaisha mimi ni matendo yangu mema, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura ambayo tushaisoma hapa, ambayo Ni Suratul Hujurat aya ya 13 kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum indallahi atkakum. Kwa hiyo hii ndio falsafa moja miongoni mwa falsafa za utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na ile ibada yake ya saum, kama tulivyosema. Sasa vile vile ukiangalia funga au kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kumefaradhishwa kwa ajili ya jambo hili la kwamba saumu iweze kukuza ile hisia ya wanadamu kujiona ni sawa, bali hakuna tofauti baina yao isipokuwa kama tulivyosema kwa ajili ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile unakuta funga kama tunavyosema ni kwa ajili ya mazingira haya na kwa ajili ya kupokea Qur'ani tukufu, yani kwa ajili inaandaa mazingira haya kama tulivyosema katika hotuba zetu zilizotangulia kwamba funga inaandaa mazingira kwamba itakapofika katika kipindi cha kwamba Qur'ani ambayo ndiyo kitabu cha mwongozo ambao ni ule mwongozo wa kuzungumzia thamani na utukufu wa mwanadamu, Qur'ani inakuwa ni yenye kutoa mwongozo huu inaposhuka na ambayo imeshuka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuweko kuna ile hali ya ruhiyat, ile hali ya kiroho ya kiutakatifu na kiutukufu iwiane. Qur'an tukufu inashushwa kwa watu ambao pia wako katika mazingira ya kiutakatifu. Kwa hiyo saumu imechangia pale kuleta haya mazingira ya kiutakatifu. Ndio maana tunasema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni au saumu ni uhuishaji wa hisia ya usawa baina ya ubinadamu, kwa sababu Qur'ani imeshushwa kuja kutilia nguvu kwanza kufundisha dhana hii ya usawa wa binadamu kwamba hakuna tofauti baina ya binadamu isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kuimarisha hii dhana hii na watu washindane katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunakuta pia vile vile kwamba kutokana na hali hiyo unakuta kwamba saumu inakuwa inajenga afya aina mbili au usalama aina mbili. Afya ya kwanza ni kuhusiana na neema za kimwili, na pia vile vile afya ya pili ni kuhuisha ile neema za kiroho. Na kwa sababu mwanadamu thamani yake kubwa au mwanadamu kikamilifu ni ile thamani yake ya kiroho, tutaanza hapa kuzungumzia ile neema ya afya ambayo inakuzwa kutokana na kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia ni matani majhulatani, neema mbili zinasahaulika. Yani mwanadamu huwa anasahau neema mbili mpaka pale zinapokuwa zimemuondokea ndio anakumbuka. Mtume anasema as-sihhatu wal aman, yani afya na amani au usalama. Neema hizi mbili huwa mwanadamu hazikumbuki mpaka pale zinapokuwa zimemuondokea. Na afya, tunapozungumzia neema ya afya, tunazungumzia afya aina gani? Kama tunavyosema ni afya aina mbili, afya ya kiroho na afya ya kimwili. Lakini tunazungumzia kwenye afya ya kimwili kwa maana kwamba afya ina mfungamano wa vitu vingi. Vyakula anavyokula mwanadamu ni vitu ambavyo vinachangia katika kulinda ile afya yake ya kimwili. Vile vile mahitaji mengine ambayo mwanadamu ambayo yuko nayo, yawe ni maji, ni hewa na kadhalika, vyote unakuta vinajenga afya ya kimwili. Lakini kwa kuwa ni vitu ambavyo mwanadamu anavipata kirahisi, wakati mwingine huwa hata hahisi ile thamani yake. Kwa mfano, katika kupata chakula kinachohitajika ni fedha tu. Ukiwa na fedha chakula unapata. Kwa hiyo mtu aliyekuwa ni tajiri hawezi kuona ugumu wa aina yoyote kuhusu kukosa chakula kwa sababu pesa yuko nayo. Hawezi kuona ugumu wa aina yote kuhusu makazi au mahitaji mengine ya dharura ya maisha ya mwanadamu kwa sababu pesa yuko nayo. Kwa hiyo mtu huyu katika kule kuamiliana na ile hali ya kuwa kila anachokihitajia anapata, mtu huyu polepole hufikia kiwango cha kusahau umuhimu wa hizi neema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha ibada ya funga kwa kila mtu, ili hawa watu ambao kutokana na kuzungukwa na neema wanasahau kwamba zinapokosekana hizi neema basi kunakuwa kuna machungu, waweze kupata haya machungu ili wapate tena kuzithamini hizi neema. Kwa hiyo Miongoni mwa neema hizo ni neema ya afya kama tulivyosema. Na ukiwa umefunga kwa masaa yale ambayo yameainishwa kufunga, kitambo ufikie karibu na kufungua, pale ndio unakumbuka sasa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo funga ambayo iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaweza kusema kwamba Ramadhani moja ya faida yake kubwa ni kwamba inakuwa ni yenye kuhuisha ile hisia ya mtu kuhisi umuhimu wa neema alizojaliwa nazo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile amani au usalama. Amani hapa kwa maana labda afya nzuri na afya nzuri. Amani hapa kwa maana labda kuna utulivu, hakuna kukwazana baina ya mtu na mtu mwingine. Na haya yote ukiangalia yanakuwa ni yenye kupatikana yakawa kwa wingi pale ambapo kuna kuweko na mazingira ya watu kuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu, wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira haya ndio yanapelekea watu kuheshimiana haki, mtu akaheshimu haki ya mwenzake, akakosa kutaka kumuudhi mwenzake au kumkwaza mwenzake katika labda kumchukulia kitu ambacho ni cha kwake namna hiyo. Kwa hiyo utulivu wa aina hii ambao Mwenyezi Mungu ameuchangia sana kwa njia nyingi, kwa kutupa neema ya akili. Akili pia inatuonyesha utulivu wa aina hii, utulivu wa aina hii, kwa kutupa hisia ile innate nature, ile hisia ya kimaumbile ya kuhisi raha pale unapokuwa unaishi na mwenzako vizuri bila kumchokoza au bila kumuudhi au bila kumharibia kitu chake au kumchukulia kitu chake. Unahisi raha katika moyo. Zote hizi ni aina ya misaada ya kimchango Mwenyezi Mungu aliyokuwa ni mwenye kumjalia mwanadamu ili aweze kulinda hii amani. Lakini unapokuwa una njaa, ukali wa saumu umekuzidi, ukali wa saumu kwa maji na chakula umekuzidi, unaikuta kwamba huu utulivu unaondoka. Kwa hiyo hapa unapata kujihisi tena kwamba kumbe utulivu pia ni neema. Ndio maana Mtume anasema nimatani majhulatani, as-siha wal aman. Neema mbili zimesahulika, ambayo ni afya na amani au usalama. Na haya ndio mambo ambayo tunakuwa ni yenye kukumbushwa na kuhamasishwa nayo tena na kutiliwa, yani kwa yenye kuchochewa ndani yetu tena kupitia kwa ibada ya saumu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Na hii ni moja katika faida au ni moja katika falsafa ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani, ambao na utukufu wa ibada ya kufunga ambayo kila mtu anatakiwa awe ni mwenye kuelewa. Ama tukija katika neema ya kiroho, neema ya kiroho pia vile vile ni miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakuza sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuyawekea vile vichochezi mbalimbali ambavyo vyote huo kwa pamoja ni mchango uliokuwa mkamilifu wa kuonyesha Ramadhani ni uhuishaji wa hisia ya yani utukufu wa binadamu au hisia ya ubinadamu. Katika neema ya kiroho tunakuta kwa mfano, neema ya kwanza ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Mwenyezi Mungu, yani ule Uislamu. Neema ya kwanza ni Uislamu, na ambayo ina yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtambua Mwenyezi Mungu, hiyo neema ya kwanza. Mwezi wa Ramadhani umewekwa ni mwezi ambao una ibada nyingi sana ambazo lengo lake ni kukufanya uzidi kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada za usiku na mchana na zilizowekewa thawabu maradufu. Ukifanya kitu kidogo ambacho ulikuwa unaweza kukifanya katika siku zilizokuwa siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapata thawabu mara 70 au wakati mwingine mara 700 hata 1700, kama tulivyosoma katika Lailatul Qadri ambayo ni usiku ulioshushwa Qur'an tukufu. Tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu asema ibada moja mtu anayokutwa akiifanya katika usiku ule wa Lailatul Qadri, basi khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Unaona kwa ajili gani Mwenyezi Mungu hapa anakuza nini? Uwe ni mwezi wa kushikamana na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah, ni mwezi ambao mmeitwa mkawe wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye anatupa service, anatuhudumia katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa nini? Ili ukuze hii afya ya kiroho ya kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ukija katika afya ya kiroho ambayo yani kwa matawi ya ziada zaidi baada ya kumjua Mwenyezi Mungu ni mitume. Afya ya kiroho kubwa ambayo ndio neema kubwa kabisa kwa Muislamu, ambayo neema ya kiroho ni kuwajua mitume. Na ndio maana tunakuta katika dua ul-iftitah, Dua inayosomwa baada ya kufungua saumu zetu, kishafunga tunasoma dua ul-iftitah. Katika dua ul-iftitah unakuta vifungu vingi pale, dua ina raha, na inshallah inahitajika kila wakati tujaribu hata kuweza kuielezea kwa lugha ya Kiswahili dua hii, kwa sababu utakuta ukurasa mzima unazungumzia kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini unakuta ukurasa mwingine mzima unazungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuijua hii neema ya pili ambayo ni neema ya utume, kwa sababu tukishajua mitume pale tutakuwa tumepata nafasi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha unakuta kuna kurasa nzima tena inazungumzia kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ahlul Bait an-Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kinazungumzwa na kusifiwa na kupongezwa, na vile vile watu wanakitumia kizazi cha Mtume katika kujitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu, kupitia wao waweze kupata rehema mbalimbali kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na tafutieni njia ya kuwafikisheni kwa Mwenyezi Mungu, mwe na njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa ndiyo njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Basi unakuta katika dua ul-iftitah kwa vipengele vingi ambavyo hatuwezi kutukawa wenye kuvizungumzia kwa hapa, vinazungumzia nafasi, hadhi na vile vile umuhimu wa watu hawa wa nyumba ya Mtume, Ahlul Bait Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwasifu na watu wakichukua ahadi nao katika hali ya kuwafuata na kuwachukua kwamba ni viongozi wanaowaweka kila wakati kuwa ni wenye kushikamana na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema ya afya ambayo vile vile ni neema ambayo inahusiana na upande wa pili ambao ni upande wa kiroho. Kama tulivyosema, mwanadamu ana neema aina mbili, kuna neema ya kiroho na kuna neema ya kimwili, na tumejaribu kuelezea hiyo. Vile vile unakuta upande wa afya ya kimwili pia kama tulivyozungumza ni kwamba kuna mambo ambayo leo tunayaona yanaonyesha yanapatikana katika mwezi huu mtukufu Ramadhani, upande wa kimwili. Kwa sababu angalia kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyotuambia sumu tasihu, katika hadithi ambayo ni mashuhuri inayokubalika kwa madhhabi yote au fikra zote za madhehebu ya Kiislamu, Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Sasa mtu anaweza kujiuliza, vipi nikiwa na njaa nimekuwa mimi nakuwa napata afya? Hili ni jambo ambalo halina mashaka kabisa, kwa sababu leo imethibitika hata kisayansi kwamba kufunga, mtu anapokuwa ni mwenye kufunga, basi kitu kimoja ambacho kinafanyika ni kwamba anakuwa ni mwenye kutoa sumu katika mwili wake. Vyakula hivi tunavyokula vinakuwa ni vyenye kutengeneza sumu. Kwa hiyo kwa kupitia kufunga sumu hii inatoka, na hili ni jambo ambalo linaeleweka kabisa. Mpaka tunaambiwa kwamba laiti mwanadamu angekuwa si kwa sababu ya chakula, basi angeweza kuishi milele hapa, wala hangeweza kuzeeka. Kinachotuzeesha humu duniani kwa sababu ya chakula, kwa sababu vyakula pamoja na ubora wake ambao tunaozingatia, lakini vinatengeneza sumu katika mwili na ndio vinakuwa ni vyenye kutuzeesha, tunazeeka kutokana na vyakula. Lakini sasa Mwenyezi Mungu akaweka ratiba nzuri ya kuweza kumoderate hii hali kwamba tunapofunga basi mwili unakuwa una discharge automatically hizi sumu hizi, toxins za aina hii zinakuwa ni zenye kutoka katika mwili wetu. Na pia vile vile saumu sio hivyo tu, uzito kwa mfano. Leo kuna ugonjwa wa obesity, watu kuwa wanakuwa na uzito, unene usiokuwa wa kawaida. Nchi za kimagharibi leo zinaugua ugonjwa huu. Tatizo hili limekuwa ni tatizo kubwa sana. Mtu inambidi akitaka kupata kiti basi lazima aende kwa fundi kwa mfano, akapimwe kwanza, ajulikane ukubwa wake wa mwili, ndio kiti kitengenezwe kutokana na ule mwili ulivyo. Na hii ni hali ya kawaida katika nchi za kimagharibi. Lakini unakuta kwamba hali hii ukija kutizama katika Uislamu, kila mwaka mtu akifunga hali hii inakuwa inapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo swala la au tatizo la obesity linakuwa limekuwa taken care of kutokana na ibada ya saumu. Hivi ndivyo saumu au mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyokuwa wenye kuchangia afya ya kiroho kwa mwanadamu, ambayo Mtume anasema ni'matani majhulatani as-siha wal aman, ile afya. Kwa hiyo afya ya kiroho inakuwa taken care of kwa kufunga namna hiyo. Na vile vile kuna tatizo kwa mfano la usafi wa akili. Leo tunaambiwa kwa mfano, hata Kiswahili kinasema, au kuna msemo wa Kiswahili ambao ni mashuhuri tunaojua, unaosema kwamba Shibe ni mwana malegeza, wakati njaa ni maana makulevya. Yani njaa inalegeza, lakini shibe inakuwa nenye kulevya. Mtu anakuwa anapokuwa na njaa unadhoofika, lakini unapokuwa umeshiba pia unakuwa mvivu, unakuwa umelegea. Ndio maana tukaambiwa kwamba elimu iko pamoja na njaa. Watu wanapokuwa na njaa ndipo wanapokuwa wanaweza kusoma. Lakini haina maana kwamba tusile kabisa. Lakini tunapokula tule kidogo. Lakini pale unapokuwa mwili haufanyi ile digestion, hakuna kusaga kwa chakula, basi unakuta kwamba mtu ndio anaweza kufanya mengine. Lakini unapokuwa umeshakula, tumbo lako limejazana kila wakati, unakuta kwamba akili pia nayo inakuwa ni yenye kulala, haiwezi kufanya kazi, kwa sababu akili inakuwa directed katika ile shughuli ya mmeng'enyo wa chakula katika tumbo lako. Sasa unapofunga hii hali inakuwa moderated, mtu anakuwa na akili nzuri. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinatengeneza akili ni mtu kufunga. Ni faida ya funga katika kushughulikia suala la afya ya kiroho, ambalo ni jambo muhimu sana mwanadamu huyu ana afya ya kiroho, kwa sababu mwanadamu mwenyewe ni roho, na anapokuwa ni mwenye kutoka katika hii dunia, basi atakuwa ameingia rasmi katika maisha ya kiroho. Na vile vile ni saumu huchangamsha mwili. Mtu anapokuwa ni mwenye kufunga, mwili wake unachangamka, kwa sababu unakuta kwamba ule shughuli ya kusaga chakula inakuwa imetulia. Hii ni kama garage. Na hata gari pamoja na ubora wake wote, unakuta kwamba inahitajia ipelekwe garage ili kuweza kwenda kufanyia usafi wa aina fulani, baadaye ndio arudi katika njia tena. Mwili wa mwanadamu uko hivyo pia vile vile. Saumu au kufunga kumewekwa kwa ajili ya kusafisha baadhi ya mifumo ya mishipa ya usambazaji wa damu na mambo mengineyo katika mwili wa mwanadamu kwa sehemu za ndani. Kwa hiyo kunakuwa kuna ule usafishaji unaendelea, na unapofanyika ule usafishaji unakuta kwamba mwanadamu anapata ule uchangamfu. Pia vile vile anaishi kwa furaha. Unapokuwa umeshiba unapata ni taabu, kama nilivyosema kwamba kushiba kawaida husababisha mtu kulegea, lakini ikiwa mtu ana njaa kama unavyosema unakuwa ni dhaifu ndio, lakini unakuta kwamba unakuwa unapata mchangamko na unakuwa na furaha, kwa sababu hakuna ile dhiki ya usagaji iliyokuwa ni kali sana. Vile vile mtu anakuwa anaonekana kijana. Mtu anapokuwa amefunga, faida ya kiafya tena katika afya ya kimwili, anakuwa anaonekana ni kijana kila wakati, anakuwa ni kijana. Kuna hadithi katika kuthibitisha haya ambayo hadithi hiyo imesimuliwa kutokana na Nabii Isa alayhi salam, yani kama mashuhuri ndugu zetu wa Kristo wanamfahamu kama Yesu Kristo, kwamba mwanamke mmoja alikuwa ameolewa na mume namna hiyo, ana mume, lakini ikawa wakati amemuoa mumewe alikuwa umri wake ni mdogo sana. Mwanamke alikuwa na umri mdogo sana, na mume akampenda kwa sababu alikuwa anaonekana uso wake ni uso wa mtu aliyekuwa ni kijana. Lakini baada ya kumuoa, hali ilivyokuwa kwa muda mfupi tu, yule mwanamke akageuka akaonekana kama bi kizee, mama aliyezeeka kabisa. Yule mmewe akaanza kumdharau, akawa anampuza, hamtaki, hataki kuwa naye karibu. Basi mwisho mwanamke huyu akaenda akanyanyua mashtaka yake kwa Nabiiullah Isa alayhi salam, Yesu Kristo, kwamba mume wangu tumeoana juzi hivi na hivi. Nabii Isa alayhi salam akamwangalia yule mama, akamuuliza umri wako mama ni kiasi gani? Akamwambia umri mdogo kabisa namna hiyo. Sasa akamwambia, mama, wewe unapokula unakula kwa kiasi gani? Unaonekana umeshazeeka kutokana na vyakula. Basi mama akashangaa, vipi imekuwaje Nabii Isa alayhi salam anamwambia namna hiyo? Akamwambia ndio mama, mtu anapotakiwa kula anatakiwa akila hakikisha anakula chakula kidogo ili aache nafasi ya maji na pia vile vile nafasi ya hewa. Wewe kila unajaza nafasi zote. Sasa chakula kimekuwa ni kingi kwa namna ambayo mwili wako umeweza kushindwa kudhibiti ile hali ya mmeng'enyo wa chakula, kwa hiyo chakula kimekuzeesha. Sasa ninakunasihi nenda kapunguze chakula. Na mama alipokwenda akapunguza chakula polepole, baada ya muda fulani mfupi mwili wako ukarudi kama kawaida, na mumewe akarudi tena akawa ni mwenye kumpenda kama kawaida, wakaanza kuishi maisha mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ya uzingatiaji wa chakula. Haya yote Mwenyezi Mungu aliangalia, na kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba anatujua tunahitaji nini na hatuhitaji nini. Kwa hiyo saumu imewekwa kwa malengo haya ya kuweza kuhifadhi mwanadamu aweze kuwa na afya nzuri kwa muda mrefu na afya ambayo haipi matatizo. Na pia vile vile tunakuta kwamba hata leo wale wanawake ambao wanafanya mashindano ya urembo, unakuta kwamba moja katika vitu ambavyo wanahimizwa Kuzingatia ni suala la kwamba wanywe maji mengi zaidi na wale chakula kidogo sana, kwa sababu maji ndio yanafanya huu mwili unakuwa ni laini zaidi na yanafanya mwili kuonekana kwamba ni mwili mdogo hata mtu akiwa na umri mkubwa, bali sio chakula. Kwa hiyo falsafa ya kufunga katika Uislamu ni kuweza kuimarisha afya na kumfanya mwanadamu awe na afya iliyokuwa ni endelevu na ambayo inakuwa ni ya kukaa kwa muda mrefu. Vile vile unakuta kwamba Mwenyezi Mungu tu hajashughulikia swala hili kwa hayo tuliyozungumzia, bali pia kukumbuka na kuwajali wasiokuwa nacho ni miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyatilia mkazo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa maana ya kwamba ile hisia ya wanadamu kwamba wewe ni sawa, Mwenyezi Mungu ametilia mkazo sana. Tunaona kwa mfano katika dua baada ya kufunga tunakuta kwamba tuna dua ambayo tunasoma ambayo ina vipengee kama 9, 7 namna hii, ambavyo vinazungumzia namna ya kuwajali watu ambao hawajakuwa ni wenye kubahatika. Mwenyezi Mungu kwa mfano tunasema katika hiyo dua, Allahumma adkhil ala ahli al-quburi surur, Mwenyezi Mungu waingizie furaha watu wa kaburi. Allahumma aghni kulla fakir, ewe Mwenyezi Mungu atajirisha ambao ni maskini. Utakuta kwamba dua hii na vipengele vyake hivi ni muhimu mno, na ni dua ambayo inaonyesha usawa wa binadamu na inaleta ile hisia ya kwamba ulichokuwa nacho gawanye na mwenzako. Na ndio maana tunakuta dunia nzima leo watu wanatilia maanani sana hili swala la kuwajali watu wengine, na mwezi mtukufu Ramadhani unakuwa kama ni tofauti na miezi mingine, kwa sababu ni mwezi watu wanajikuta neema, wanapewa neema aina nyingi na kwa wingi kabisa. Na inshallah kwa kufikia hapa tunapenda tumalizie mazungumzo yetu kwa kusema kwamba tujitahidi katika kutekeleza ibada hii ya kufunga, kwani hakika kufunga sio kwamba ni mateso, bali ndio hasa inaweza kutuimarisha kuwa binadamu hapa duniani, na pia vile vile tukaweza kufanikiwa vizuri katika maisha ya akhera. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.